Pengine wewe ni moja kati ya watu ambao mlikuwa mnatamani kusikia au kuweza kuona picha za kwanza kabisa au video za kwanza za Kajala baada ya kurudiana na Harmonize. Tunajua hizi harakati zimeanza takribani miezi mitatu minne hivi ambayo imepita zikimhusisha Harmonize pamoja na Kajala, most especially kwa upande wa Harmonize ndiye mtu ambaye alikuwa naomba msamaha na muomba msamaha mwanadada Kajala kutokana na kile chote ambacho kiliweza ku happen kipindi ambacho hapo kwenye mahusiano ya kimapenzi. Tunajua the way ambavyo penzi lao liliweza ku break up, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2021 na mwaka 2022 tunamuona mtu mzima Jesh Tembo, CEO la lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima Harmonize akiwa anaomba msamaha ili aweze kurudiana na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja. Mimi napenda pia kumuita mtu wa Jim Jim. Harmonize kwa mujibu wake anasema alianza kumuona mapema enzi za mabanda ya sinema, alikuwa ni rafiki na Wema na she is so cute. Acha wamuone mshamba tu. Anakuambia vile vile kwamba tutauwezi kulipigia oni. Umri nao ni namba 2, kinachomuuma Harmonize Kajala anajifanya haoni, lakini this time around Kajala amejifanya anaona, amemwani block, na baada ya kuwa amemwani block, na kile ambacho kinaendelea this time around ni kwamba tayari uongozi wa KMW tayari umeshamtangaza Kajala kama moja kati ya ma CEO, lakini sio tu CEO, ni moja pia kati ya mameneja ambao watakuwa wakimeneji kazi ambazo zitakuwa zikifanyika Konde Music Worldwide. Sasa speaking of Harmonize pamoja na Kajala kuweza kufanya kazi wote, ni moja kati ya swali ambalo aliulizwa mtu mzima Mwijaku, na hiyo ilikuwa ni siku ya jana pale ambapo aliweza kufanya press conference na aliulizwa vitu vingi sana, lakini moja kati ya kitu ambacho aliulizwa ni hicho hapo. Aliweza kujibu vyema na kusema kwamba Kajala ataweza kufit na ataweza kuleta utofauti katika game la muziki wa Bongo Flava kutokana kwamba Kajala ndiye mtu ambaye alibadilisha kiwanda kizima cha movie. Tunajua movie ilikuwa imekufa, lakini kupitia mwanadada Ramata ambaye ni mtu wa karibu kabisa na Kajala, ndiye ambaye aliweza kumvuta na kuweza kumwelekeza kwamba tunaandika hivi script, tunafanya hivi, tunafanya hiki, tunafanya hiki, alafu mwisho wa siku movie inaweza kwenda sokoni. Sasa anakuambia kwamba kama aliweza kuibadilisha Bongo Movie na kuweza kuileta katika version mpya ambayo inafanyia poa this time around, atashindwa vipi kuweza kuibadilisha Bongo Flava, most especially muziki ambao umekuwa ukifanyika pale Konde Music Worldwide, Konde Gang pia na vile vile ndo tunamleta pale awe manager. Sasa atashindwa vipi kuweza kubadilisha muziki kama aliweza kubadilisha movie na kubadilisha tasnia nzima ya movie? Hicho ndio kitu ambacho aliweza kukijibu. Lakini pia kunazo picha ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, speaking of Harmonize pamoja na Kajala, zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii zikiwaonyesha wawili hawa na wanaonekana wapo kwenye ndinga, na katika I mean gari hilo inasemekana kwamba ni Range Rover ambayo mwenyewe Harmonize ndo ameileta juzi kati au ameweza kuionyesha juzi kati kwa washikaji au ameweza kuiweka wazi kwamba this time around ameshaiwekea ile plate number ya Kajala, namba ya njano I mean, au ameshaisajili kwa jina la Kajala. Sasa kwenye picha hiyo watu wanadai kwamba Harmonize anamfundisha kuendesha gari Kajala, kwa sababu maoni ya watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanadai kwamba Kajala ni mmoja kati ya wadada wachache hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania ambao hawajui kuendesha magari. Hatujajua ni kwa ajili ya uoga au hajapenda kujifunza, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao hawajui kuendesha gari, amekuwa anapenda sana kuendesha. Ndicho ambacho kinazidi kuzungumza kwenye hii picha. Imeweza kutrend sana kwenye page tofauti tofauti za udaku, most especially Instagram na kwenye sehemu tofauti tofauti, kwenye digital platform tofauti tofauti, nazungumzia Deezer na Facebook huko, na kwenye sehemu tofauti tofauti. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza ku break the internet. So let us wait and see. Lakini kwa hizi danadana au mbilinge mbilinge ambazo wameweza kuzionyesha wawili hawa mapema hii leo, pengine zinadhihirisha wazi kwamba huenda hii picha inaashiria kile ambacho kimeweza kuzungumzwa mapema hii leo. Tunajua kipindi ambacho Jeshi anamuomba msamaha mwanadada mtu wa Jim Jim aweze kurudi katika mipaka ya KMW kwa maana ya Konde Gang au KMW, ni alikuwa anatumia neno moja ambalo alikuwa anasema kwamba take me back. Ni moja kati ya maneno ambayo yalizoeleka sana na kila mtu aliyazoea.
Na ina maana ukisema take me back unakuwa una reflect mtu mzima Jeshi Tembo, CEO record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa baada ya kuwa ametumia msemo huo, ni vitu vingi ambavyo vinazidi kuonekana baada ya wawili hao kuwa wameweza tunaweza tukasema kwamba ni kama wameweza kurudiana, kwa sababu kwenye comment section pia mtu mzima Jeshi Tembo wakati ambao ameweza kupita na kuweza kumwekea comment. Moja kati ya comment ambayo ameweza kuicomment pale kwenye post hiyo, amemwambia kwamba next time we are going to Maldives, kwa anataka mchukue mwanadada Maldives. In case you don't know, Maldives ni moja kati ya kisiwa ambacho kimekuwa kinapokea watalii wengi kwa mwaka, na pia ni moja kati ya maeneo ambayo watu wengi duniani kote wanapenda kwenda kuyatembelea na kwa ajili ya kuweza kula bata. Ni moja kati ya vacation ambayo imekuwa inapata watu wengi, most especially kutoka nje na ndani ya mipaka ya Asia. As we all know kwamba Maldives inapatikana kule Asia. Sasa amemwahidi kwamba ataweza kumpeleka huko, so let us wait and see. So you can check na tutaweza kuona ni kitu gani ambacho kitazidi ku happen kati ya wawili hawa, na tunajua wamekuwa ni moja kati ya watu ambao wana nyota kama zinaendana. As I told you before, kwanza wote ni watu wa gym gym, lakini pia ni kama wana nyota zinafanana fulani hivi, wote wana nyota kali, kila mtu ana nyota ya kupendwa. Ukiangalia kwa upande wa muziki, Harmonize mmoja kati ya watu ambao ameweza kujichumia mashabiki wengi sana ambao wamekuwa wanafuatilia muziki wake, lakini when it comes to Bongo Movie pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanafuatiliwa. KAJALA movie zake zinafuatiliwa. Tunafahamu tulianza kumtambua kupitia katika Kijiji cha Tambua Haki, moja kati ya movie ambayo ilitengenezwa na marehemu Kanumba, moja kati ya watu ambao umauti uliwakuta siku ya tarehe 7 ya April ya mwaka 2012. Kwa hiyo tumeanzia kumuona kule, lakini mpaka sasa mwanao ni moja kati ya watu ambao bado wana ushawishi mwingi. Sasa why you got to know, I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everything. Umekuwa ukishow love sana kwenye comment section, kulike pamoja na kusubscribe, unakuwa unatisha kinoma noma. Wanetu kutokea ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mna show love na mnatufanya sisi tuwe kujifeel more energetic and motivated to our job na kukuletea kile kitu ambacho umekuwa ukideserve kuweza kukipata from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na yale maunyama yote makali ambayo umekuwa ukideserve kuweza kuyapata kutokea hapa Elly Media, umekuwa unaweza kwa access kuweza kuyapata yale maunyama yote makali, na kuna vitu vingi sana ambavyo una deserve kuweza kuwa unavipata kutokea hapa hapa Elly Media, na nitazidi kukusogeza navyo, lakini nategemea kwamba maoni yako yatakuwa ni muhimu sana, most especially kwa comment section, kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni mtu ambaye unakuwa unatisha kinoma noma. Na wanetu pia kutokea hapa ndani mipaka ya 255 pia mmekuwa mna show love. We got no more words to say, but all I can say we do thank you for each and everything. Don't get it twisted. Tumekuwa tukileta zile infotainment zote kama zinafanyia poa, endelea kubaki na sisi. I got no more words to say na sign out. Boom shakalaka.